Wewe.
Mpenzi.
Sasa kinachokufanya wewe uniache kitu gani?
Usi unajua huku kwa watu kwa fumo nakuja kiwiziwizi. Unafikiri nikikamatwa na sintapakwa mafuta huko?
Nisikilize wewe, mimi mpaka nimekuita ina maana hapa kipo shwari. Yaani hapa mna mtu, niko peke yangu, ndio maana nimekuita.
Kweli.
Ndio. Vipi umekuja na kinga?
Yaani wewe kila siku mipira tu, kila siku mipira tu.
Ndio, itabidi tutumie mipira kwa sababu mimi nishakwambia mimi ni mke wa mtu na mimi kuchanganya damu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo inabidi ukachukue mpira. Kachukue mpira chap na kusubiria.
Hata kama mke wa mtu bwana, muda mwingine bwana hii mipira hii inapunguza utamu bwana.
Kachukue basi, unataka muda uende watu tukute hapa.
Wewe kila muda kondomu.
Karibu.
Brother, mimi niko nataka na niliu zaga.
Zaga? Ndo nini?
Sijui nikwambiaje unielewe. Mimi nataka soksi za sehemu za siri.
Sijakuelewa bado.
Yaani mipira, yaani kondomu.
Kumbe unataka kondomu? Umepata? Unataka ngapi?
Mimi niko nataka moja tu, maana mtu mwenyewe enda kuna nini kumzagamua mke wa mtu.
Mke wa mtu ndo mzuri mwanangu, peleka moto. Peleka moto, utakao peleke moto kweli, yani. Umesikia vizuri? Kwa sababu unaenda kuna nini mke wa mtu? Na kuongeza hizi. Utalipa buku tu. Sawa.
Kweli?
Oya, mimi nitaenjoy kitu kufanya mapenzi sana ujue. Vitu kama hivyo, mimi nitakunyima hela ya kula lakini mapenzi uende ukafanye. Sawa? Hii ndio itakufaa mzuri zaidi. Basta.
Nijipepeta? Blast. Sasa hapa una sogodo, unajua una sogodo?
Peleka moto. Oya we. Peleka moto bana.
Wewe mpeleke.
Mimi nitafurahi sana kufanya mapenzi bro. Naenda kuenjoy mshenzi yule.
Rebecca mume wangu.
Natoka sasa hivi ofisini hapa nakuja nyumbani kuja kula.
Sasa hivi?
Yeah, nakuja sasa hivi.
Haya sawa mume wangu, sawa.
Haya, kwa hiyo usitoke.
Siwezi kutoka mume wangu, siwezi kutoka, nipo utanikuta. Vipi?
Si nishaenda kuchukua mipira.
Sasa nisikilize, achana nayo mambo ya mpira. Mume wangu ametoka kunipigia simu sasa hivi na ameniambia anakaribia kurudi. Sasa ile asikukute hapa inabidi wewe uende. Akisharudi kwa sababu hakawii, mimi nitakupigia simu mpenzi wangu.
Kwa hiyo ndo anarudi.
Anarudi. Nisikilize, cha msingi wewe usiende mbali. Yaani unatakiwa kwenda mbali kwa sababu hata akirudi hachelewi.
Sasa mimi hamsi zitaisha.
Hachelewi kuondoka, ni anakula tu na kuondoka. Wewe cheza na mitaa hii, mimi nitakupigia simu mpenzi wangu. Au wewe unaonaje? Zurura mitaa hii.
Sema zitaisha ama mapema, wewe hujui tu.
Haziwezi kuisha bwana.
Mimi nitazurura mitaa hii.
Hi baby, I love you.
I love you too.
Ndugu. Mambo vipi?
Gudi.
Usiniambie umetumia dakika moja.
Tumia dakika moja wapi? Nafika tu pale, ananiambia mume wake anatoka kazini anakuja kula. Kwa hiyo akimaliza kula anarudi kazini. Kwa hiyo ameniambia nizurure zurure mitaa hii. Sema mimi sina shida. Nimemfungia kilemba hapa, nimempakia mkongo. Kwa hiyo nikienda silikuwa spidi 350, sasa hivi spidi 800.
Yaani sijakuelewa. Yaani kwamba huyo mwanamke kakwambia mumewe kampigia simu anarudi kula, si ndio?
Ndio. Kwa hiyo akimaliza kula tu mimi niende nikaondomole.
Aha. Sasa sikiliza mwanangu, unatakiwa upeleke moto bro. Unatakiwa upeleke moto. Nisikilize vizuri. Ndio maana mimi nikakuongeza package hizi Mbili.
mbili.
Peleka moto, mimi na enjoy bro wewe ukifanya mapenzi. Mimi na enjoy sana ukipeleka moto kaka. Au sio?
Na kichupa.
Umesema umempakazia na vumbi la mkongo.
Vumbi la Kongo nimemfungia kilemba hapa. Kwa nikikosa tu nimefeli.
Aha. Sasa nisikilize. Huyo bibie anakaa nyumba gani?
Si mitaa hii hapa kwenye chupi gani ile? Wanauza askilimu hapo.
Ah, hii nyumba ya hapa kona.
Hapo hapo.
Sasa nisikilize. Hii sio sehemu salama. Sawa? Nataka twende home ukapoe. Nikupe hata maji ya baridi. Akikupigia simu tu unatoka mzee baba unakwenda kupeleka moto. Mimi na enjoy bro ukipeleka moto.
Yaani brother, katika siku uliongea mambo ya amana ni leo. Yaani hujaongea jambo la Muhimbili hata moja.
Oya we. Mimi na enjoy bro ukifanya mapenzi bro. Mimi na enjoy ukipeleka moto. Unataka ufanye mapenzi kaka au sio? Ndio maana nikakuongeza package hizi.
Mbili.
Yes of course. Let's go.
Leo nazagamua. Umefika wali?
Wali.
Hapo ndo kwako.
Karibu sana.
Kwanga chukue ndizi.
Ndizi za nini? Wewe umepaka vumbi wewe. Mke wangu. Mgeni huyu. Twende wewe.
Basi ngani mpigie mama.
Mama wapi? Twende wewe.
Mpigie mama. Mama, halo. Mama.
Wewe twende.
Nabakwa mama.